Wengi sana wanapitia changamoto nyingi sana za kiakili kwa sababu ya mahusiano. Mahusiano ndio take the center stage ya maisha ya watu wengi sana. Usiendeleze maumivu ya kukataliwa. Kuna watu wengi sana ambao kinachowatesa, msikilizaji pote pale ulipo duniani, kinachowatesa sana sio kukataliwa, bali ni kuendeleza maumivu ya kukataliwa. Umekataliwa kwenye mahusiano, unaendeleza hayo maumivu. Kinachowatesa sio kukataliwa tu, bali ni kuendeleza maumivu ya kukataliwa. Ya? Unaendeleza maumivu ya kukataliwa. Ya? Imefika mahali huyu mwanadada amesema hakuhitaji, na kadhalika na kadhalika, na unajipata katika hali hiyo. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu ninaandika kitabu cha Beauty Out of Brokenness. Beauty Out of Brokenness. Yani kuna urembo katika kule kuvunjwa, kuvunjika ama kuvunjwa. Ya, beauty out of brokenness. Yani kuna urembo ndani ya kule kuvunjwa, ama unaweza pata vile vigae ya katika taifa la Japan. Katika taifa la Japan kuna vipande ambao huwa vinakuwa modify katika ile repairing katika pottery Japan, kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa kisugi. Sasa hii kisugi huwa kinaandaliwa ni vitu ambavyo vimevunjwa vunjwa, alafu baadaye vinakuja kuwa repaired. Kwa lugha ya Kijapan kwamba inaitwa kisugi. Hii kisugi ni powerful metaphor sana ukipata katika maeneo ya Japan. Beauty inajitokeza pale. Yeah, imperfections ambayo inajitokeza pale, na wana embrace hiyo imperfections, na wana find beauty katika hiyo. Kama ndio maana naandika kitabu ambacho Beauty Out of Brokenness, Beauty in the Brokenness. Inakufundisha kwamba maisha kuna challenges ambazo utakumbana nazo, kuna setbacks ambazo utakumbana nazo kwenye maisha, ambao wakati mwingine zinaweza kupatia nafasi ya kuwa demean, yani unakuwa diminish, unaona kwamba you are not worthy, unakuwa worthless, lakini katika hatua hii yote kuna beauty out of brokenness. Ndio maana ukiangalia kwamba kule ile kitu ambacho inaitwa kisugi ya ni so expensive sana kule Japan. Wale ambao wanajua mambo ya broken ceramics kule maeneo ya Japan watakueleza kwamba hiki kitu wakati ambapo kinatengenezwa na kinakuwa kinawekwa gold, wallahi hauwezi jua kwamba hiki kitu kilikuwa kimevunjika. Kuna vitu ambavyo unaweza kuviangalia vimevunjika vunjika hata kwenye maisha yako, ukaviangalia ukaona vimevunjika vunjika. Wakati ambapo nilikuja nikagundua hiki wakati fulani nilikuwa namchumbia mwanadada mmoja ambaye nilikuwa naona kwamba huyu ndio katika hatua tutaenda naye kwenye ndoa. Alikuweza kutimia, kwa sababu ya unakuja, yeye alikuwa anatokea kwenye familia ambayo ni tajiri sana, familia ambayo ilikuwa ina uwezo mkubwa sana ya, na baadaye katika hatua ile nasubiria kwamba atakapofuzu nikuje ni muoe awe mke wangu wa maisha. Hata paka wakati wa kupanga harusi tulikuwa tumeweka kwamba utakuwa ni mwaka wa 2012. Haikutimia, ya, haikuja kutimia. Wakati huo katika hatua hiyo mwaka wa 2010, katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikabahatika kuingia KBC. Nikaona kwamba labda hilo alikuwa ni mtu ambaye naona kwamba tunaelekea kwenye akishafuzu tu kusoma kwake tutaingia kwenye ndoa. Haikuja kuweza kutimia. Hiki kitu kilinivunja moyo sana, hadi nikaandika kitabu ambacho ninaendelea kukimalizia cha Beauty Out of Brokenness. Sio kitu ambacho kilikuwa kinakuja tu, yani mambo mengi nimeshiriki na yeye katika mawazo na yeye akishiriki pamoja na, kwa sababu tulikuwa tunazungumza maneno ya kuweza kujijenga ya, akawa ananieleza jinsi wazazi wake walitokea kwenye hali ya chini sana hadi wakuja kuwa matajiri ya, ambao wanafahamika kwa njia moja ya, kwa sababu gani? Ya, alikuwa ni mtu ambaye ananihusisha kwenye mawazo ya ufanisi, vile watu wanavyotoka chini hadi wanakuja kuinuka. Ndiyo, sikumuoa, lakini nilikuja nikapata kitu, mafunzo fulani ya kwamba katika kule kujikokota, yani ile notes ambazo alikuwa ananipatia zimenisaidia sana kujua kwamba Kuna ushindi. Ndiyo, si au kuwa mke wangu na sikumuoa, lakini yale mawazo ambayo alinishirikisha ya jinsi watu wanatoka chini katika hatua chini na kuweza kuinuka katika hatua ya juu, yani ile script ambayo alinipatia ya jinsi familia yao ilivyokuwa chini na baadaye kuja ikainuka, na baadaye wakuja kuwa ni watu wanamiliki vitu tofauti, wana real estate hapa na pale, wanamiliki vitu tofauti. Yani ilinipatia kwamba kujua kwamba kuna ushindi hata kwa watu ambao wanatoka chini. Ilinivunja moyo alipoondoka kwa sababu ya hapa na pale, ilinivunja moyo ya, lakini alibaki amenipatia notes ambazo zimenisaidia sana kujua kwamba kuna kuinuka kwa watu ambao wanaonekana kwamba hawezi wakainuka. Out of brokenness. Nikizingatia maadili haya ya Kintsugi Kijapan, kwamba wanakuwa vitu ambavyo vimevunjika vunjika, alafu baadaye vinaanza kukua coated na gold. But it's the time of fixing broken pottery, relationships, demands and patience, effort and care, the mend snags in your relational fabrics. Asubuhi ya leo kwenye Chemsha Bongo ningependa kukufahamisha kwamba there is crack in everything. Ukiangalia vitu kwamba beauty of broken pieces, utashangaa hapa, unaweza kuona hapa hakuna kitu kinatoka. Yeah? Jifunze kutokana na lesson ambayo nakuletea siku ya leo. Kuna wakati ambapo unaweza kataliwa mahala pako pa kazi, unaweza kataliwa katika maeneo yako ya utendakazi. Unaingia kwenye ofisi unapata kwamba watu hawakuhitaji kwenye hiyo ofisi, unakataliwa tu. Unaingia kwenye maeneo ya biashara, unakataliwa kwenye biashara. Unaingia kwenye maeneo tofauti, unakataliwa. Lakini kumbuka, unaweza kubounce back. Anapitia hali kukataliwa. Usijifanye kwamba hujawahi kataliwa. Kuna wakati ambapo ulikataliwa na ukaumia. This morning ninajua watu wamekataliwa, wanaingia leo kesho kuna wakati ambapo harusi inaenda kufanyika, itakuumiza. Itakuumiza. Harusi inaenda kufanyika mahali itakuumiza kesho. Ya? Mimi nakumbuka wakati ambapo harusi ilikuwa inafanyika ya huyu binti ambaye anasema kwamba alinikataa. Ya. Kutoka Jampaka, maeneo karibu na Ngong Road pale Jampaka, mahali ambapo Talanta Stadium inajengwa. Kuingia Sita Mkare ni sio mbali. Ni siku nilibaki nimejifungia ndani nikalala. Yaani ni kwa sababu unaweza tena una dance. Hiyo kwa sababu hii ndio siku ambayo unaweza jipata umefika pale sema bana, ukachanganyikiwa sema bana, hapana hapana, nani anapinga? Unainua mkono. Unakubali kukataliwa. Ya? Kukataliwa huko. Ya? Unabidi uikubali. Nakumbuka wakati fulani nikawa naenda chuo kikuu cha Kenyatta pale kwenda kumjulia hali na kadhalika. Alafu vitu najaribu kusuluhisha visuluhishi. Ya, ilibidi mahali nikachukua rafiki yangu mmoja ambaye anafanya katika kaunti ya wapi ya Trans Nzoia, anaitwa Linus Mayo. Nikabaki nikamwambia nisindikize. Tukafika pale, ilikuwa ni rafiki yangu sana. Akanisindikiza.
Nilifika pale kwenda tu kumwachilia, kumwombea na kumwachilia. Unajua you go yani message yangu ilikuwa ni moja, kwenda tu kumwombea na kumwachilia. Just release you as we go into separate parts. Na kuachilia. I remember akiniambia, may the Lord keep you and favor you. May the Lord keep you and favor you. Receive my blessings. Yani mna ya mna ya kila mtu akielekea barabara. Na hakika Mungu amekuwa mwaminifu. Zile notes ambazo nilizipata kutoka kwenye ubongo wake, kwa sababu tulikuwa nashiriki masuala ya kujua maendeleo yanakaa namna gani, na natoa hadi mifano ya wazazi wake walivyokuwa, na hizo notes sikuziacha jamani. Yeah. Sio kumuoa kama mke, hakukuwa mke wangu, yeah, lakini kutoka kwake yalinipatia taswira kujua kwamba matajiri, hakuna tajiri na Mungu anawasaidia. Wewe marafiki zako ni wa namna gani? Wewe huru, unakwama kwenye uhusiano, wamekukataa. Lazima ujue kwamba Mungu anaweza leta watu kwa maisha yako wakupatie notes tu. Yeah. Yeah. Ulichokitaka watakupatia. Ni bungalow, wamejenga bungalow kwa kijiji, alafu anakuambia kwetu ni hapa, paka unasafiri kwetu ni hapa. And ukiwa impacted. You can enter into a relationship and you cannot get what you want. But you can, when you meet people, what do you talk about? Yeah? Young people, do you talk about sex? Passion? The young people talk about, I want to marry you, sex. Sex ndiko kwa kichwa tu, kibomoa akili yako tu ni mambo tu na kitanda, ndio iko kwa kichwa. Hakuna kitu kingine. Watu ambao wanaweza kuwa ni watu sana wanakusaidia kuona kwamba kuna kesho. Wanakuonyesha kwamba kuna kesho. Yeah, yeah. Wana heshima zao. Yeah? Mkienda kwa hoteli kukula, yeah? Wana heshima zao. Yeah? Yeah. There are people, they will come and go, but you will never forget them because how God has wired them. Yeah? Wana roho ya generosity iko kwa akili yao. Ni roho ambao wanataka kuona unainuka. Yeah, yeah. Wana roho ya kutaka kuona kwamba wanakushauri. Yeah? Wana roho. Yeah, they are people. Yeah? They are people. I'm talking this as a personal because I understand there are people who are going through some shit in their relationship. Yeah. Wanapitia shida kwa relationship, alafu unafikiria kwamba ni lazima uoe mwanamke. Kuna wangapi ambao wameoa wanadada kwa sababu wamewakataa? Mtu anaua mwanadada kwa sababu amemkataa. Wewe akili yako iko vizuri? Yeah. Ndoa. Huyu mwanadada ninayemzungumzia mpaka kitabu na kiandika, alikuwa ni mtu ambaye ana roho nzuri. Yeah, kuna wakati fulani akanishauri usiache kazi katika eneo la Kitale, na niliacha hilo kazi. Hapa nikaingia katika jiji la Nairobi na namna hiyo. Alikuwa na email yangu, ananisaidia kuapply kazi katika maeneo tofauti. Alikuwa na access email zangu, anatuma huku na huku. Yeah, na kadhalika na kadhalika. Alikuwa ni mtu wa utu, mahoteli kubwa kubwa katika inaitwa 5 star hotel ama namna gani? Ya Hilton, Intercontinental, tumekula hii jiji la, anabaki anatoa mfuko wake, anabaki ananipatia pesa, ambia kwa meza, kisirisiri, go and pay the bill. Ya alikuwa ni mtu ambaye lakini inakuja mahali kama ilikuwa imepangwa haitakuwa, huwa inakuja haikui. And you move on to the next level. Wacha kujiumiza. Unaona kama unarudi pale unaambia bwana, mimi nakuombea tu tunapoachana Mungu akusaidie. Nasema pia nawe Mungu akusaidie. And God has been faithful. We went into separate ways. We are still in this journey of life. Tunamshukuru Mungu. Ile script umeibeba unaenda naye kuifanyia kazi.
Kwa sababu kuna mtu ambaye Mungu atakuletea tu akusaidie tu kimawazo, akuonyeshe kwamba inawezekana. Ya, usiangalie kwamba mazingira ya kwenyu kwamba haiwezekani. Ya, mnafungiwa nyumba, ya, na umekutana mtu anakupatia script ya kuonyesha kwamba there is a way out, how the things work out like this. Ya, hakuna mwenye alizaliwa akiwa ati ana uwezo. Anawajua kutoka chini mavumbini. Mtu huwa anapitia changamoto ya kukataliwa. Kuna watu wamewahi, mimi nimekataliwa mara mingi. Kuna wakati ambapo hata unaambia bwana, we, hata hakuna haja tuongee ati utaongea hapa kwa microphone. Hapana, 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 hapana. Yeah? Kuna wakati ambapo unapatiwa ka script kamoja kwa kusoma, yaani yule ambaye anakupatia wewe unapatiwa ka script kamoja kadogo, yeah, ana Starmer kwenye script, yeah, na amekupatia kamoja, wewe umepiga kamoja alafu unangojea na wakati unakuwa na record pale KBC, unapata mtu anazumbuka na ka script kama 30, kitabu mzima, amekupatia kamoja kadogo na anajirudia rudia mpaka unashangaa, what's the hell here? But you have to, unanyenyekea tu, unanyenyekea bora tu maisha yasonge. Yeah? Kuna makampuni unaenda pale unaomba kazi, unakukataza, unakuambia hapana, hii kazi hatukuhitaji. Leo wengine wanapita kwa sababu wako na magodfather. Ya, unaomba Mungu, wasili wanajua tulivyokuwa pale tunakutana kwa KBC kwa mlango pale. Tunaomba Mungu tu na tunatoka. Mwisho wa siku tuliingia ndani. Ya, tuliingia ndani, sio kuingia ndani, mpaka kwa microphone, tukakuwa kwa microphone tunatangaza. Yeah, we face so many challenges in this society. We face so many challenges. Lakini huwa hazituzuii kufika penye tunataka kwenda. Kukataliwa ni mmoja ya mchakato. Wengi wamekataliwa. Nilianza na mahusiano. Nikasema acha nitoe personal experience ya mambo ya mahusiano. Haimaanishi mwanamke akikukataa hautaoa. Hata kwa sababu ulikataliwa. Wengine wanaweza kataliwa hata mpaka na wazazi wao. Yeah. Iko kukataliwa. Baada ya saa yanatokana na unavyojitafsiri baada ya kukataliwa. Wewe unajitafsiri namna gani unavyokataliwa? Yeah? Unajitafsiri namna gani unavyokataliwa? So wakati ambapo yule aliolewa akafanya ndoa, harusi, ukisikia hapana, andaa harusi, watu wakuje wapige sherehe, wadansi, wakule. Wewe unajua bwana, kuna vitu unaviweka vizuri sasa hivi, unalainisha mambo. Ya? Wacha kukaa kwa maumivu. Iko hivi, usikubali kukaa kwenye maumivu. Wewe walishakataliwa, huwa wanajiona hawafai na wao si kitu kabisa. Wewe wanaja hadi kujipenda. Unapata mtu anakataa kujipenda kwa sababu ulikataliwa. Kumbuka, kukataliwa ni tukio la mara moja. Utaweza kataliwa tu leo. Leo hii kuna mtu anaenda kukataliwa. Ila unavyojiona baada ya kukataliwa ndio kitu cha muhimu sana. Ya? Usiangalie ulikataliwa alafu unaanza kujiona ulikataliwa mpaka unaona kwamba sasa dunia imekukataa. Hapana, wewe unajikataa wewe mwenyewe. Usiruhusu mtu mmoja aliyekukataa akufanye upoteze thamani yako. And it doesn't happen just for like that. It happen ikiwa na reason. Ukiwa kwa vitu ambavyo unapitia ndani, andika vitabu ili generation ambayo zitakuja, kuna mtu ambaye angejinyonga, lakini anaposikia tu neno lako moja ambalo umelitamka kwamba ulipitia hapo, anatiwa nguvu ya kusonga mbele. Usiruhusu kwamba kitu fulani kimekutendekea na kikapita tu namna hiyo. Kuwa inspired. Pia Inakututia moyo kukufia Injili kama ni wewe ni Mkristo. Kuna vitu ambavyo lazima utavikufia. Kuna vya. Usiruhusu kukataliwa kunakuwa ni kitu ambacho kinafanya kinaua ndoto yako ndani. Na ndio maana kwenye Chemsha Bongo nimekuja na barabara hiyo kukuonyesha kwamba sometimes we are walking a pistol. We are just walking walking a pistol. We have gone through some stuff that sometimes we look back and say, hey God, but by the grace of God we are here. Information so that you can stand out and bounce back. Ukifukuzwa kazi haimaanishi ni mwisho. Ukifiwa na mama yako kuishi sasa utaingia hata kwa kaburi. Inaweza kuwa labda ni baba yako. Sasa pia wewe ndiye alikuleta dunia sasa. Ulikuwa unanyonya sasa huwezi nyonya sasa. Uliingia kwa hiyo kazi ukiwa mtu mzima, si ndio? Yeah? Umefukuzwa kazi. Umefukuzwa kwenye akili. Chembelecho mama yangu mzazi marehemu, akalaze mahali pema penye wema. Umefukuzwa kazi, umefukuzwa kwenye akili. Yeah? Aliyekufukuza pia aliandikwa, atafukuzwa pia ama ata staff. So we go through some stuff in life so that you can know that you can bounce back and you have a great commission. Kuna kitu kikubwa pale mbele Mungu amekuandalia. Yeah. Leo kwenye biashara inamaanisha ndio mwisho. Ule kubwa ukifanya mambo yako vizuri. Do the kuinua. No. Why did we do that? No, God huwa anatumia watu kwa njia tofauti. Na wengine wanatumika na shetani, wengine wanatumika na Mungu. Usijali, wakati mwingine unapata kwamba Mungu ana engineer circumstances happen. Na watu wanatumika. Na pia shetani anatumia watu, so it depends. Yeah, kuna wale ambao Mungu anawatumia ili wanakutoa upofu, na kuna wale ambao watakupiga kama ni shetani anawatumia. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.